Tunafahamu kwamba kwa miaka mingi watu wamekuwa wakiweza kuwezesha kazi zao kuwa rahisi kwa kutumia nguvu ya nishati. Nguvu hiyo ya nishati ambayo inawezesha wao kuweza kurahisisha shughuli zao mbalimbali za hapa na pale. Leo katika Swahili Tek Hub tutakuelezea namna nishati ilivyoweza kuleta maendeleo tofauti tofauti katika uwezeshaji wa kufanya shughuli zetu za hapa na pale. Jina langu ni Zulfa Muya na niko na mwenzangu mtaalamu wa teknolojia.
Mimi ni Bakari Masudi na naambiwa kwamba kitakwimu karibu watu milioni 570 hawana nishati ya umeme, huku karibu watu milioni 60 hawana uwezo kabisa wa kuifikia hiyo nishati. Sasa ungana nasi kukufahamisha jinsi nishati inavyotumika, lakini pia jinsi kutumia nishati mbadala ambazo tuko nazo sasa hivi zimeletwa na teknolojia.
Tunafahamu kwamba nishati huwa inatumika katika sehemu nyingi sana, aidha manyumbani, maofisini, viwandani au hata kwenye shughuli za kawaida. Sio lazima iwe mitambo mikubwa sana ya kuweza kuchakata hiyo nishati ili kuweza kurahisishia kufanya kazi. Nishati inaweza ikatumika kwa mambo kama kuwasha taa, kupika, kufua, vyombo vya usafiri au hata gurudumu tu dogo la kuweza kuwezesha wewe kutoa mchanga kutoka sehemu moja hadi nyingine. Hiyo pia ni chanzo cha nishati. Nguvu ya nishati imekuwa ikitusaidia katika vitu mbali mbali. Unaweza ukajiuliza, nguvu ya nishati ni nini? Nguvu ya nishati, nishati kwanza tujue maana ya nishati. Nishati ni swala zima la kuweza kukurahisishia wewe katika utendaji wako wa kazi. Aidha ni shughuli ndogo ndogo au ni shughuli kubwa kubwa zinazohitaji mashine kama viwanda au kuendesha gari. Bwana Beka, unaweza ukatuambia aina za nishati za kiteknolojia?
Na kwa sasa dunia imebadilika. Toka mwanzo watu walikuwa wanatumia nishati, lakini ilikuwa haijakuwa zaidi kama ilivyokuwa sasa hivi. Tunakumbuka kwamba mwanzo watu pia walikuwa wanatumia jua, lakini ilikuwa hatumii kama tunavyolitumia sasa hivi. Tunapata nishati kupitia jua, na tupo hapa kwa ajili ya kukufahamisha namna aina za nishati zinazotumika kwa sasa, lakini pia jinsi hizo nishati zilivyoleta mapinduzi ya teknolojia ilivyoleta mapinduzi ya nishati, lakini pia kiuchumi na fursa kwa vijana. Tuanze na aina ya kwanza ikiwa ni nishati ya mafuta, ikiwa iwe ni petroli ama ni diesel. Hii ni aina ya nishati ambayo inatumika sana katika uendeshaji wa magari, matrekta mashambani, lakini pia kuendesha mashine mbalimbali ambazo zinaendeshwa kwa viwandani kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Na nishati ya pili ni nishati ya umeme ambayo tunaitumia, ipo majumbani kwetu kwa ajili ya kama ulivyosema wewe kufulia, kuwashia taa na huduma nyingine nyingi, ambapo ukikatika dakika mbili tu basi kila mmoja anaanza kupiga kelele, umeme umeme umekwenda wapi? Basi ZECO pamoja na TANESCO kwa upande wa Tanzania bara wataanza kulaumiwa na wengine hata kuandikiwa mabango. Sasa nishati ya umeme inatumika, inaweza kutolewa vyanzo mbalimbali vya nishati ya umeme, lakini pia kuna nishati ya jua ambayo nimesema kwamba nishati hii ya jua ilikuwa ikitumika huko awali, lakini kwa mfano watu walikuwa wanatumia kwa kuanikia nguo tu, lakini kwa sasa hivi kuna zile solar panel ambazo zinatumiwa katika kuzalisha umeme na kuhakikisha kwamba tunapata nishati iliyokuwa safi kabisa, kwa sababu unapotumia jua katika kuzalisha umeme, nadhani hata gharama katika kila baada ya mwezi zinapungua.
Zinapungua kidogo.
Kwa hiyo nishati ya jua inatumika, lakini pia kuna nishati ya upepo. Bila shaka upepo kwa watu wa zamani ilikuwa wanatumia katika masuala mazima ya kwa mfano wavuvi pamoja na wasafiri wa baharini. Enzi hizo za zamani ilikuwa wanatumia kama moja kati ya vyanzo vya usafiri, majahazi pamoja na ngalawa hizi ambazo zinavuliwa. Kwa hiyo nishati ya upepo kwa sasa hivi kuja kwa teknolojia ama kukua kwa teknolojia imesababisha kuletwa kwa nishati ya upepo. Ina maana tunazalisha umeme kupitia upepo. Lakini kuna nishati nyingine ambayo ni nishati ya maji, hydropower. Kwa wataalamu sisi wa teknolojia tunasema kwamba ni hydropower. Hii hydropower ndio nishati ambayo inatengeneza umeme. Hata hapa kwetu Tanzania tunatumia hydropower katika kuzalisha umeme wetu katika masuala mazima haya ya Kuhakikisha kwamba umeme unakuwa, lakini pia tunapata tunaita zile megawatt ama umeme unakuwa, kila mtu anapata huduma hii ya umeme. Kwa hiyo hydropower ama umeme wa maji ni miongoni mwa nishati ambazo zimekuja baada ya kukua kwa teknolojia. Kwa hiyo
Hii teknolojia ya maji ndio ambayo ina run swala zima la nishati hapa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Ndio nishati ambayo tunaitumia, na bila shaka umeme unakatika, tunaambiwa kwamba kukatika kwa umeme ni kutokana na kwamba zile sehemu ambazo tunazitegemea vyanzo vya maji, maji yameanza kukauka, na ndio maana kuna katika umeme. Leo na unakuta Dar es Salaam umeme hamna, leo Zanzibar umeme umekatika, leo sijui Mwanza, leo hivi. Sasa nishati hii ya hydropower ndio ambayo tunazotumia kuzalisha umeme wetu katika nchi yetu hii ya Tanzania, japokuwa kuna nishati nyingine zitakuja baadaye. Hii ni kutokana na kukua kwa teknolojia. Lakini pia kuna nishati ya joto ardhini, hii tunaita ni geothermal, miongoni mwa nishati ambazo zimekuja za kiteknolojia. Lakini pia kuna nishati ambayo ni nishati ya nuclear. Kama nuclear ulikuwa unafahamu kwamba inatumika katika kutengeneza mabomu ya hatari, mabomu hatari hatari yale ya rais wa Korea Kaskazini kiduku Kim Jong Un pamoja na wenzake wa Marekani. Kwa hiyo nishati hii ya nuclear inatumika katika kuzalisha umeme. Na ndio maana katika mataifa ya wenzetu huko kwa mfano Russia, Marekani pamoja na Ufaransa, Uingereza wanatumia hii nishati ya nuclear katika kuzalisha umeme na katika kuhakikisha kwamba hata shughuli za viwandani zinaendelea vizuri kupitia nishati hii ya nuclear.
Nimesikia kwamba hivi karibuni, hii wiki kuna kampuni moja ya China imetengeneza betri ya simu ambayo imetengenezwa kwa kutumia nyuklia. Wanasema kwamba betri hii ya simu inaweza ikakaa kwa muda wa miaka 50 bila kuchajiwa. Kwa tunaweza tukaona kwamba nyuklia sasa hivi inaanza hata kutumika kwenye vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa vya hapa na pale kama simu zetu za mkononi. Though naona kama itakuwa ni kitu hatari lakini sijui kwa sababu tumeshakaririshwa kwamba nyuklia ni kitu ambacho ni cha silaha za kivita, lakini sasa hivi tunaona kwamba zinaanza kuja kwenye maeneo yetu ya kawaida.
Unajua uhatari wa nuclear unakuja pale katika zile sehemu ambazo uranium inarutubishwa, ndio pale sehemu ambayo tunasema kwamba ni uhatari wake, lakini ikishakuwa katika matumizi basi haitokuwa na athari tena, kwa sababu hii tuseme kwamba nuclear ama hizi atom zinatumika hata katika uendeshaji ama katika hizi tunaita submarine, katika kuzalisha umeme katika submarine. Kwa hiyo miongoni mwa hizo ni zile submarine za Urusi, lakini pia za kivita, manake submarine mara nyingi inakuwa ni za kivita. Kwa hiyo wanatumia hizi. Kwa hiyo hakuna uhatari kama China ameweza kufanya hivyo, basi itakuwa ni salama. Na mimi sidhani kama nitakaa tena katika umeme ili kutia simu yangu chaji. Nitaenda kununua simu miaka 50. Lakini pia kuna nishati ya biomass. Biomass, nguvu za biomass hutokana na viumbe hai, kwa mfano miti pamoja na taka zile taka ozo ambazo tunazitumia nyumbani, kwa mfano mataka yale ambayo yanaharibika, taka zile ambazo zinaharibika tunazitumia katika kutengeneza nishati. Kwa hiyo fursa ni yako, tungule, mbatata na vingine ukishavitumia, hebu kajaribu kuvitengenezea viwe, jaribu kusoma soma.
Kwenye hii nishati ya taka unaweza ukajumlisha na kinyesi
Hapana.
tofauti.
Kwa sababu hapa tunatumia viumbe hai kama vile vilivyotokana na viumbe hai kama vile mimea, taka zile za kilimo na taka za nyumbani. Kwa hiyo taka zile za kilimo ndio tunazozitumia hapa. Uweze kutumia kinyesi kwa hapa. Kinyesi tutaweka mbali, japokuwa hii teknolojia wengine wanasema ni nzuri, lakini tutumie hizi teknolojia ambazo tunasema kwamba ni salama katika kuzitumia. Kwa mfano kama tunatumia gesi katika mapishi, kwa hiyo tutaangalia tunatumia gesi, kwa mfano kule Mtwara tunazalisha gesi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hii teknolojia kutumia gesi inarahisisha sana matumizi. Kwa mfano kama ulikuwa unanunua umeme wa 10,000 kwa siku ili kupika kwa kutumia rice cooker ama oven, Kwako kama unapika maandazi hivi, basi ukitumia gesi mambo yanarahisika tu, yanakuwa ni rahisi. Hata kwa mama ntilie tukienda tunapata wale kidogo afueni. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa nishati ambazo zimeletwa na teknolojia kukua. Kukua kwa teknolojia kumeleta nishati mbalimbali katika dunia yetu hii, na miongoni mwa nishati hiyo ambayo ni ya kushangaza zaidi ni hii nishati ya biomass. Hii nishati ya biomass miongoni mwa nishati ambazo kidogo tukimwambia atakwambia bwana iko hivi. Sasa hizo kwa upande wako sijui hata unatoa maoni gani?
Biomass naona hapa ndo kama vile nilivyosema kwamba nishati hii ni kama gesi. Kwa baadhi ya maeneo hasa hasa kwa bara, kuna baadhi ya watu ambao ni wakulima au wafugaji huwa wanatumia hii nishati, japokuwa unatakiwa uwe na uzoefu au ujuzi kidogo wa kuweza kubalansi huo umeme, maana watu wengine huwa wanatumia kama ni umeme wa kuweza kuwarahisishia kumwagilia mashamba yao au kuweza kuleta mwanga, kupata taa na mwanga katika makazi yao ambao wanakaa, hasa hasa kwa maeneo ya vijijini.
Naam, sasa tuangalie sasa jinsi nishati ilivyoleta maendeleo, ilivyochangia maendeleo ya kiuchumi, lakini pia fursa kwa vijana. Kuna fursa gani ambazo zimepatikana kuja kwa teknolojia na kukuza nishati katika dunia yetu ama katika nchi yetu? Moja ni matumizi ya nishati viwandani. Tunafahamu kwamba hapo zamani ilikuwa viwanda vingi Zulfa vinatumia nishati ya makaa ya mawe, lakini kuja kwa nishati hii ya tuseme kwamba ya umeme pamoja na nishati ya gesi, viwanda vingi sana vimekuja vimebadilisha ile mifumo, ama watengenezaji wa zile mashine wamebadilisha kutoka matumizi ya makaa ya mawe hadi kuja katika matumizi ya mafuta, kwa mfano diesel pamoja na mafuta mengine. Kwa hiyo hii ni nishati ambayo inahitaji katika shughuli za viwandani, katika uzalishaji, kwa mfano petroli pamoja na umeme. Lakini pia kuna nishati ya matumizi kuongeza ufanisi katika kilimo. Kwa mfano tupo katika vilimo ama nalima mimi natumia trekta ambalo linatumia mafuta ya diesel ama petroli. Kwa hiyo mafuta ya diesel ama petroli lita moja naweza kutumia hata kulima hekari 6 mpaka 8. Ilikuwa nataka niajiri watu 9 ama 10 kuweza kunilimia hekari langu, lakini natumia lita moja tu 3,000 ama 2,500 ama 2,000, hutegemea na sehemu ambayo upo. Kwa hiyo utatumia lita moja ama lita 3 katika kulima shamba, kwa kulima eneo kubwa la shamba lako. Kwa hiyo tunaongeza ufanisi, lakini pia tunaongeza uzalishaji wa mazao kwa mfano. Lakini pia tukienda katika nishati hiyo, tukiendelezea pia kuinua sekta ya huduma, ya utoaji wa huduma. Nafahamu kila sekta sasa hivi inategemea umeme ili kuendesha harakati zao. Kwa mfano huduma nyingine ambazo zinapatikana katika internet, serikali imehama katika ule mfumo kwamba unataka hichi, unapeleka madocument, unapeleka makaratasi. Sasa kuja kwa nishati, kukua kwa teknolojia, ina maana ule urahisi wa upatikanaji wa nishati, ukienda ofisini, ina maana kila kitu kinafanyika kupitia kompyuta, kupitia system. Kwa hiyo tumerahisisha utoaji wa huduma. Kwa mfano ukienda mahospitalini, x-ray tunazofanya, lakini pia utoaji wa huduma kwa mfano elimu ya imerahisisha, lakini pia kuchochea ukuaji wa biashara. Kwa mfano kwa wale ambao nimetoa mfano wa mama ntilie, kama mama ntilie alikuwa anatumia gesi kwa mfano katika kupika kwake, kwa hiyo gesi itamrahisishia yeye kwanza kumweka katika sehemu salama.
Yeah, pia licha ya kuweka katika sehemu salama, gesi huwa sio gesi tu. Gesi inaweza ikakurahisishia kupika haraka kwa sababu ya moto wake ni mkali zaidi kuliko kutumia kuni au kutumia makaa. Na pia tofauti na gesi, sasa hivi kuna pressure cooker, kuna fry cooker, kuna nini, kuna vitu vingi ambavyo vinananilia, ambavyo ni vinatumia nishati na vinaweza vikatumika katika matumizi ya nyumbani na vinamrahisishia mtu katika biashara zake, kwa sababu unakuta anaweza kupika chakula kingi kwa muda mfupi.
No.
Ndio.
Sasa kiachana na hiyo, kuna kuchochea sekta ya teknolojia. Tunachochea vipi sekta ya teknolojia? Kila nishati, kila teknolojia inavyokuwa, ina maana Ndipo tunavumbua vitu vipya. Kwa mfano tunasema kwamba sekta ya teknolojia na uvumbuzi inahitaji nishati kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali. Ili nifanye tafiti ina maana nahitaji kuwa na nishati, kwa hiyo tunaongeza wigo ama tunaongeza upanuzi wa teknolojia yetu ambayo tupo nayo. Kwa hiyo lakini pia kuna ukuaji wa sekta ya nishati mbadala. Kwa mfano nishati mbadala tunatumia gesi, tunatumia upepo, tunatumia jua katika, mimi naanika nguo zangu kupitia jua.
Upepo, jua.
Kwa hiyo kama hujatoka jua.
Tena kama nishati ya upepo huwa inatumika hata katika mashirika ya ndege. Wanatumia ile kujua upepo unaenda kiasi gani. Kuna mashirika mengine ya umeme, kuna umeme ambao unazalishwa kutumia upepo. Kuna safari za baharini zinafanyika kutumia upepo.
Sasa kwa mfano katika maeneo ya vijijini ambapo kuna watumiaji wale wa kuni pamoja na mkaa, kwa hiyo wanapikia kuni, nishati ambayo si salama kwa afya zao. Kwa mfano ukipika ule moshi ambao unakuingia ndani ya mapafu yako ni zaidi ya mtu ambaye alivuta pakti moja nzima ya sigara. Kwa hiyo kuja kwa nishati kwa mfano vijijini, tunaanzisha huduma ambazo hazikuwepo kabla ya hapo. Kwa mfano kabla ya kwenda kwa umeme ama kufikiwa na umeme ama kufikiwa na nishati yoyote ile, iwe ni gesi ama umeme. Kwa hiyo itapunguza vipi umaskini? Kwamba tunaanzisha huduma mpya, kama ni stationery, kama ni masuala ya mawakala wa benki, kama vyovyote vile, lakini pia kwamba tunaanzisha huduma ambazo hazikuwepo kabla ya kufika kwa nishati. Sasa hizo ndio namna nishati ilivyochangia kuleta maendeleo, lakini pia kuleta fursa kwa vijana.
Tumejifunza mengi na tumeweza kukumbushwa mengi kuhusu mambo ya nishati, lakini acha nikukumbushe kitu. Nishati sio lazima iwe umeme. Kama tulivyosema, Bwana Bakari hapa ametueleza kwamba moja ya vitu ambavyo teknolojia imeweza kufanya teknolojia ikuze nishati kwa kiwango kijuu ni kuweza kutengeneza umeme kwa njia tofauti kama ya maji, upepo pamoja na gesi. Lakini nishati ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kazi, kama kwa mfano moto. Moto nao ni chanzo cha nishati. Kitu kidogo kama kuendesha baskeli, ile nao ni chanzo cha nishati, kwa sababu una mwili unaweza unafanya mazoezi na pia inakurahisishia kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Bwana Beka, una chochote cha kuweza kuambia watazamaji kabla hatujaaga, maana muda umetukimbia kidogo?
Mimi cha kumalizia niseme tu, tumetaja teknolojia kuhusiana na biomass. Sasa kuna haja gani na unatumia taka za kuoza? Usizihifadhi na kumuita mtu ama ukajifunza kupitia YouTube jinsi ya kutengeneza nishati kupitia biomass, ili na wewe ukaokoa hizo taka zako baada ya kuwasubiri manispaa kuweza kuzitupa ukatumia kama ni chanzo cha nishati. Mimi ni Bakari Masudi, nakwambia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa kwanza kupata video zetu. Lakini nikwambie comment yako ndio ambayo itatuwezesha kuendelea kufanya vipindi vingine hapa. Tuambie unataka tuzungumzie nini hapa Swahili Tech kuhusiana na kitu cha kiteknolojia. Sisi tutazungumza.
Unaweza ukatueleza kwenye comment hapo chini namna ambavyo wewe unaweza ukatengeneza nishati kwa mfumo ambao unaujua wewe. Hebu tujue ni namna gani ambavyo wewe unaweza ukatengeneza nishati yoyote ile ya umeme ambayo inaweza ikawarahisishia vijana wengine kuweza kuitumia. Hii ni Swahili Tek Hub.